Kujua kwamba kuna majani mengine ambayo ni sumu kwa kuku. Japo kuna faida kubwa ya majani kuwapa kuku au mboga mboga kuwapa kuku. Yako masomo yetu mbalimbali tulishawahi kutoa kuhusiana na faida za kuwapa kuku majani au mboga mboga kwa ajili ya afya yao. Lakini vile vile kuna masomo ambayo yanaelezea aina mbalimbali za majani ambayo unatakiwa uwape kuku wako. Lakini sasa kuna majani mengine ambayo ni sumu au ni hatari kwa afya ya kuku wako. Sasa ni vizuri zaidi kama wewe ni mfugaji ukafahamu ni aina gani ya majani umpe kuku wako na aina gani ambayo usimpe kuku wako ambayo yanaweza yakawa hatari kwa afya yake. Na hii itakusaidia wewe sasa kuchukua tahadhari, kwa sababu unaweza ukakuta siku ukawapa tu majani aina yoyote yale, ukafika kwenye banda lako ukakuta kuku wako wote wamelala na hali yao ni tete. Sasa karibu katika somo la leo tukaone aina ya majani. Tumekuletea majani kama aina 4 au 5 hivi ambazo wewe mfugaji unatakiwa uyafahamu majani hayo kwamba yana sumu na hautakiwi kuwapa kuku wako.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Na moja ya majani ni haya majani ya mihogo au majani haya yanaitwa kama mkisamvu. Ndugu yetu, mimea hii au majani haya ni si mizuri kuwapa kuku wako, kwa sababu majani haya yana kemikali ambayo inaweza ikaharibu afya ya kuku wako, hasa pale hiyo kemikali ina uwezo mkubwa sana wa kuzuia ufanyaji kazi au ufanyaji kazi wa virutubisho katika mwili wa kuku, ambao virutubisho kwa ajili ya afya yake kuku mwenyewe. Kwa hiyo kuku anaweza kawa anakula chakula vile virutubisho visiweze kufanya kazi mwilini mwake, na hii ni kutokana na kuwapa kuku wako majani haya.
Inapelekea afya ya kuku wako kutokuwa nzuri, na vile vile endapo kama kuku atapewa majani haya kwa wingi zaidi, ndugu yetu, inaweza kusababishia hata kifo. Kwa hiyo epuka sana kuwapa kuku wako majani haya ya mkisamvu au hiyo mihogo. Twende tukaone majani aina nyingine.
Tumbaku au majani ya tumbaku. Haya majani kwa namna yote ile usije ukawapa kuku wako wakala, kwa sababu majani haya yana kemikali ambayo inaitwa hiyo nikotini, ambayo yenyewe sio nzuri kwenye afya ya kuku. Kwa hiyo epuka vile vile majani haya ya tumbaku. Naam, unaweza ukatambua majani haya, yaangalie vizuri. Ya majani haya yanajulikana kama, sisi tunajua kama feni plant. Ndugu yetu, majani haya yana sumu na hayafai vile vile kuwapa kuku wako. Sasa endapo kama kuku atakula majani haya, afya yake vile vile inaweza ikatetereka na vile vile inaweza kumsababishia kifo kwa haraka sana. Na jani la nne ni hili hapa, ni majani haya ya viazi mviringo haya, ambapo majani haya usije katokea kwa namna yote pia ukawapa kuku wako, kwa sababu majani haya ya viazi huwa si mazuri, ambayo hii kemikali inapelekea kuharibu mfumo wa kinga wa kuku. Kwa hiyo kuku anayekula au aliyekula majani haya, kinga yake huweza kuharibiwa kwa kiasi kikubwa sana, na kinga ndo afya yenyewe ya kuku. Sasa kama ikitokea kinga ya kuku imeweza kuharibiwa na majani haya, basi uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa mbalimbali unakuwa mkubwa sana, na mwisho wa siku magonjwa haya yanaweza kumsababishia kifo kwa kuku wako au hasara kubwa sana unaweza kuipata katika ufugaji wako. Na ndugu yetu, faida za majani ni zipo nyingi sana. Ni wewe kutafuta hayo masomo kwenye chaneli hii hii ukafahamu aina mbalimbali ya majani ambayo unaweza kuwapa kuku wako. Lakini pia tukumbuke majani haya ambayo ni hatari kwa ajili ya kuku wako yataweza kukusaidia wewe kuepukana ipi umpe kuku wako na ipi usimpe kuku wako. Sasa kama kuna sehemu yote ile ambayo hujaielewa au unahitaji somo lolote ile kati ya haya ambayo tumeyasema hapa, wewe ni kiasi cha kucomment tu hapo, andika comment yako au andika swali lako lolote ile, nasi tutakujibu hapo hapo au kulifanyia kazi swali lako na kulijibu kama toleo la video katika masomo yanayofuata. Basi tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji na kilimo. Hadi wakati mwingine, bye bye.